Mtazamaji wa Makopa Media, leo tunakuletea klipu hizi kadhaa ambazo zitakuonyesha matukio mbalimbali. Hapa tunamuona mkufunzi akionyesha namna gani unaweza kujizuia au kujiokoa unapowekwa chini ya ulinzi na bastola. Kama adui amekutight namna hii, hapa unachofanya hapa, hichi kitu ili upige huku kwenye hiki kitako, ukitingishika unaweza ukasababisha adui akafanyaje, akakushuti. Hichi kidude unaona hapa nyuma kikiwa kama risasi inataka kutoka, kinarudi nyuma alafu kinatoka. Kwa hiyo ili uweze kumdhibiti lazima uwahi hapa juu, lazima upawahi hapo ili pasi move, alafu baadaye fast una huu mdomo wa risasi unauelekezea juu, unamshuti yeye mwenyewe, hapo utakuwa umejiokoa. Umeona namna hiyo, na unaweza ukamia. Kipengele kinachofuata tunakuonyesha jinsi nidhamu inavyoweza kufanya kazi vizuri katika maeneo yetu ya majeshi. Hapa unaonekana gadi ambayo yuko nje akiwastua wenzake ili kuweza kujiandaa, kwa maana kiongozi anapofika katika posti fulani. Kwa hivyo aliweza kuwastua hapo. Unaona vijana wakijiandaa ili kujiweka sawa, kwa sababu walikuwa wamejisahau hapa kidogo, lakini walishamweka gadi nje kwamba anaweza kuangalia matukio yote ambayo yatakuwa sio salama kwao. Hapa kiongozi anakuja anaelekea eneo ambako hawa vijana wapo. Unaona vijana wanaendelea kujiandaa kwa kuwa wanailinda nidhamu yao, waliweza kujiandaa ili wasionekane wamefanya kosa. Hapo wako tayari kuweza kumkaribisha kiongozi. Kiongozi amefika ndani, amewakuta wako vizuri wakisubiri maelekezo, wanapata maelekezo na zoezi lingine linafuata. Asante. Mtazamaji, miaka kadhaa ya hivi punde iliyopita, nafikiri mnakumbuka katika kipindi ambacho tulikuwa tumekipitia, kipindi cha corona. Katika maeneo mbalimbali tuliweza kuweka, tulifuata precaution, tahadhari mbalimbali zilichukuliwa ili kuweza kujikinga na virusi hivyo vya corona ambavyo viligundulika mwaka 2019 huko katika nchi ya Uchina. Hapa anaonekana afisa wa jeshi akionyesha namna ambavyo hatua zinafuatwa ili kuweza kujikinga. Amenawa mikono bila kushika eneo lolote, na hapo anatumbukiza miguu yake kwenye maji ambayo yana dawa. Anakwenda, anapanda, anakuja hapa juu, anakutana na feni hizi zinazoweza kumpepea mwili mzima, na zenyewe zinatoa mvuke fulani, nafikiri nao huo una mchanganyiko wa dawa ili kuweza kuwaua vijidudu ambavyo labda vimemkaa mwilini mwake, vijidudu vya COVID-19. Hapo anapepewa na hizo feni. Baada ya hapo unaweza kujiondosha kuingia katika ofisi fulani au kukutana na wenzako. Haya ni maisha ambayo tuliyapitia, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna sasa hivi kidogo kuna ahueni. Asanteni, endelea kutazama chaneli yetu. Mtazamaji, siku zote usisahau kuwaombea vijana wetu ambao wapo mipakani kuweza kulinda nchi yetu, tuwe katika hali ya usalama. Hapa tunatazama wataalamu mbalimbali kama hapo mtaalamu wa kufyatua mabomu akijaribu kulifyatua bomu liwe katika hali ya usalama, anatumia utaalamu wake. Unaona hapo limefyatuka, na baadaye na kuwaruhusu wenzake kuingia eneo wanalotaka kuingia. Umeona maofisa wengine wanakwenda kuvamia eneo moja kama msikiti hivi katika sehemu moja ya nchi fulani, si vizuri kuitaja. Hapo anaonekana ndo wanavamia, wanaingia katika msikiti. Unaona jinsi wanavyokwenda wakiingia katika eneo kama hilo, hiyo ndio staili yao. Hapo wamefyatuka, wanavamia, wanaingia ndani ya msikiti ili kuweza kuwakamata mateka. Kama hivyo, kama unavyoona amekamata mateka, na hapo itakuwa zoezi limekamilika namna hiyo.